Mpenzi mtazamaji wa Global TV, bado tumerudi tena kwa Hawa, wengi wanamfahamu kama Carina. Sasa hivi bado hali ndio imezidi kuwa mbaya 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 kabisa, na ukweli ni kwamba hapa katikati alizidiwa sana na kufanyiwa tena operation ya mara 25. Na hii tu ni kwa sababu ya kuweza kuokoa maisha yake kwa hizi siku ambazo anasubiri kwenda nje ya nchi. Niko hapa tuenda kuzungumza naye tena na anahitaji msaada wa haraka kweli kweli kuliko wakati mwingine wowote. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko naye Hashimu Ibrahim. Tuwe tukamsikilize tena Carina na mtajua nini ambacho anakihitaji kwa haraka hivi sasa. Vipi hali?
Salama daima.
Pole, najua sasa hivi unasikia maumivu makali sana, lakini pia hata naona afya yako sasa hivi imeanza tena kurudi nyuma.
Ndio, sasa hivi nimepungua sana kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu napitia hali ya maumivu ambayo ni makali mno. Yaani maumivu ambayo naona ni makali kuliko maumivu niliwahi kupitia nyuma. Na kwa hata yaani siwezi kuelezea, lakini hali ya maumivu ninayopitia, chakula hakikai tumboni, ni kila chochote kile kinatoka.
Na nini ambacho sasa hivi kimepelekea ukaenda tena kufanyia operation ya haraka ya mara 25, na mwanzo ulisema kwamba utaenda yani kufanyiwa, Mungu akijalia watu wakachanga vizuri, utaenda kufanyiwa nje ya nchi na inaweza ikawa ndio operation ya mwisho?
Ni operation ya mara 24 ambayo nimefanywa hii kwa haraka kwa sababu wadudu walianza kutoka ghafla tu. Sasa wadudu walipokuwa wanatoka na kubabuka ile eneo la tumbo lote, nilikuwa nimeungua mpaka ngozi, yaani ile choo ilikuwa inapita inamwagikia kwenye kidonda ambacho ni kibichi. Kwa hiyo nilikuwa naungua, tulali usiku, tunakinga hadi shuka. Zile gozi zinakuwa zimejaa, saa zingine nakuwa sina uwezo wa kwenda kufanya dressing usiku. Kwa hiyo unajikuta unakinga nguo, shuka, dira, kuzuia kutokuchafua labda kitanda au popote ambapo nakuwa nimelala. Kwa hiyo ilikuwa ni dharura, na daktari alivyoona akaona na kipimo akasema hii hawa mimi siwezi hata kukuruhusu kwenda nyumbani. Hali yako hii daktari yoyote hawezi kuruhusu kwenda nyumbani. Inabidi mjitafuteni msaada wowote uweze kufanyiwa operation kwa haraka.
Na hiyo operation ambayo wamefanya, wameenda kufanya nini tena? Wameenda kurekebisha nini tumboni au kuna kitu gani kimefanyika?
Wamekata utumbo tena. Huo utumbo ambao ulikuwa umetoboka unavuja haja kubwa. Kuna sehemu nyingine daktari anasema alikuta utumbo umejifunga.
Mara zote ukifanyia operation yao unakatwa utumbo, unakatwa utumbo, unapunguzwa, unakuta utumbo umeharibika. Hii inakuwaje kidaktari? Labda anasema utumbo hauwezi ukapungua zaidi maana umeukata sana.
Daktari yeye alisema kabla ya kuingia theater kwanza alisema nawaza sijui wenzangu waliopita wamekata utumbo kiasi gani. Nawaza kama utumbo umekuwa mdogo zaidi sijui itakuwaje, lakini ngoja tuingie, Mungu atusimamie tu ili tuweze kufanikisha hii operation kwa sababu ni lazima ifanyike. Kwa hiyo sijui kama utumbo nadhani labda utumbo ukipungua zaidi ndo nitaishi labda kwa kutokula sana au labda nitapungua, kwa sababu kama hivi nimepungua sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu siwezi kula, nakula napata njaa lakini chakula hakikai.
Ukila chakula unatapika
sana sana, natapika sana. Yaani natapika mpaka hapa kuna eneo ya tumbo baadhi pameachia kwa sababu ya kutapika. Ndio.
Sasa hivi hao sasa umeshafanya operation na bado unatarajia tena kwenda kufanya operation nyingine ambayo ndio ikienda itakuja kuwa operation ya 25 kwa mara nyingine. Labda nini sasa kinahitajika kwa haraka, kwa sababu hata hivyo unasema daktari alikuambia unatakiwa ukafanyiwe kwa haraka zaidi?
Kwa kweli inahitajika pesa. Inatakiwa milioni 46 ambayo ni sawa na dola 17,000. Ilikuwa ni dola 17,000. Kwa hiyo sasa hivi naona rate ya dola imeshuka, lakini inatakiwa milioni 46.
Na hospitali tayari umeshaijua?
Ndio.
Inaitwaje? Labda unajua kunawezekana kuna watu wako huko wanaweza wengine wakafanya hata malipo, mtu yuko labda hiyo nchi akafanya hata malipo akalipa hata nusu hata nini,
Inaitwa Netcare Milpark Hospital. Netcare Milpark Hospital.
ambao walivyoona tatizo na kuangalia kwenye zile nani zilizopita wameona kabisa wanaweza wakalibu.
Ndiyo, kwa sababu kuna barua moja nilimuunganisha daktari na daktari nilipokuwa nimefanyia operation na huko, wakaeleza hicho kifaa ambao madaktari wa huko wanahisi nikiwekewa ndo nitakuwa nimenusurika. Na ule daktari akasema bila kuwekewa hicho kifaa hawa utafanyiwa operation maisha yako yote, mwisho utakuja kufia kwenye operation au utakuja kufa kwa maumivu, kwa sababu wewe una asili ya makovu na kila wakifungua wanachana pale pale kwenye kovu. Kwa hiyo kovu lako linapovimba ndani na ndani, nje na ndani linavimba vile vile, linakuwa sasa nyama zinashikana na utumbo, unakuwa una banana. Kitakachokuwa kinafanyika bila kuwekewa hicho kifaa tumboni cha kuzuia nyama zako na utumbo kushikana, utakuwa tu unafanyia operation kila baada ya muda, unapasuliwa, una release hizo adhesion, una release utumbo ambao umeshikana, basi mpaka uwekewe hicho kifaa. Bila hivyo utateseka maisha yako yote, na wewe bado ni mdogo. Kwa hiyo kaa na familia, ndugu na jamaa, marafiki ambao wataweza kukusaidia kupata hiyo pesa, uende ukafanyiwe hiyo operation ya mara 25. Ni lazima nifanyiwe. Ndio.
Sasa hawa pia nilipokuja nikuta kama mdomo una damu damu nini nini.
Maumivu yamekuwa ni makali sana mpaka najing'ata. Kama jana usiku hatujalala. Yaani nimeenda tu kwa mama, nikawa namwambia mama nikumbatie tu. Nikawa naogopa. Kwa hiyo hata hii hali ya hivi imenitokea nikiwa na mama pia, kwa sababu nilikuwa kwenye maumivu sana. Hata hivi kuongea, ukiniona naongea kwa shida kwa sababu nashindwa kuongea vizuri, panauma sana.
Sasa unakuta maumivu unang'ata ulimi.
Makali sana. Maumivu ni makali sana yani. Maumivu pia inachangia kunikondesha kwa sababu sasa hivi nimekuwa muoga sana wa maumivu.
Na hii ni kwa nini hawa sasa hivi umekuwa muoga mno kutokana na mwanzo ambao umepitia, sasa umekuwa muoga sana wa maumivu?
Sijui, labda maumivu yamekuwa ni makali sana. Kiukweli siwezi kuwa muongo, nimekuwa muoga sana wa maumivu. Yaani nimekuwa muoga, naogopa sana maumivu. Nikiwaza kama bado natakiwa operation nyingine tena ili niweze kupata hiyo msaada wa operation ya 25, kila nikiwaza yale maumivu pia natamani tu nifanyiwe hiyo operation ya 25 niweze kupumzika na mimi, niweze kupona, niweze kufanya mambo mengine, niendelee na majukumu yangu, niendelee na maisha mengine tu Imelda, sio maisha ya kukaa na umwa, kukaa hospitali, kukaa unasafisha kidonda muda wote. Yaani ni hali ambayo kiukweli nimeichoka na inanipa sana mawazo. Naomba tu Mwenyezi Mungu afanye wepesi niweze kupata huo msaada wa hiyo fedha, ama yoyote atakayetokea hata kunilipia huko huko hospitali kabisa ni sawa tu. Mimi niende, hamna shida, nitaenda.
Okay, basi unajua serikali hawa ni ya kwetu, ni ya kila mmoja, na wanajitahidi kiukweli kupambana na watu wenye matatizo. Sitaki kusema nini, lakini serikali kwa sasa hivi inajitahidi sana sana sana. Tena serikali ya Mama Samia inafanya vizuri sana kwenye upande wa wagonjwa. Natamani uzungumze nao pia.
Rais wetu, mama yetu, Mama Samia, nakuomba mama yangu, mimi ni mtoto kwako, naomba mama unisaidie kiukweli. Nakuomba utakapopata hii interview mama, nisaidie niweze kutibiwa mama, niweze kupata hiyo operation, niweze kupona na mimi niwe huru kama wanawake wengine, kama watoto wengine, kama wananchi wako wengine. Nakuomba sana rais wangu, mama yangu Samia Hassan Suluhu, naomba nisaidie mama. Ni swala langu la matibabu kwa kweli sisi tumekwama, naomba msaada wako sana mama yangu.
Nakuomba unisaidie, nisaidie kunilipia kama utanilipia. Hata nikipata hiyo fedha nikaenda kwa ridhaa yako mama yetu, nakuomba sana msaada wako mama.
Haya basi, mwisho kabisa Carina, hebu taja namba ambazo zinahusika, basi watu watakachojaliwa watachanga. Na mimi ninachokiamini safari hii basi tutaenda kufanya hiyo operation angalau na, kila mtu anatamani Hawa, kila mtu anatamani Carina urudi kwenye hali yako ya kawaida. Kila mtu huwaga hata kidogo ukionyeshaga tabasamu kwenye mtandao, kila mtu anapumua anasema angalau sasa hivi Carina anaendelea vizuri.
Namba za kuchangia 0769 99 00 45. Namba yangu ya Vodacom. Na Tigo 0712 59 58 58. Zile namba mbili jina linatokea Caroline Hawa Hussein Ibrahim.
Okay, basi pole. Mimi nachokiamini bwana, sasa hivi Watanzania wanahitaji sana kukuchangia kwa chochote kile, yani wasisite, hata kama wana shilingi 10, wachange tu, maana tunahitaji, tuna siku chache tunataka tuende tukafanye upasuaji.
Kweli dadangu. Na nakumbuka niliwahi kukuambia daima hii safari umeianza ya kuniambia ya kujua taarifa za ugonjwa wangu. Nikamwambia daima hata tukifanikiwa kupata hii pesa tutaenda wote, nadhani unakumbuka. Ili uendelee kuwajulisha Watanzania hatua tuliofikia na tumefanikiwa na tumelimaliza.
Sasa hivi ndo anapita wakati mgumu zaidi kuliko hata uliokuwa unaweza kufikiria huko mwanzoni, kwa sababu sasa hivi maumivu ndio yamekuwa makali mno na usiku alali. Na ikija maumivu anajinyata mpaka inafika anajinyata ulimi, ulimi unakuwa na vidonda, mdomo. Kwa hiyo amekuwa sasa hivi anapitia changamoto kali sana ya ugonjwa wake, lakini anahitajika sasa kwenda hospitali na ameambiwa ni yani afanye hima ili aweze kwenda kutibu hilo tatizo, asiendelee kuwa katika ile hali, kwa sababu anaweza pia akapoteza hata maisha kutokana na maumivu ambayo anayapitia yamekuwa makali, kwa sababu wanasema wenyewe kuna kiwango cha maumivu, ukifika kiwango fulani basi kama mwanadamu unashindwa kuyahimili. Basi Mtanzania, shime 1000 yako inaheshimika, hata shilingi 100 yako ni kubwa sana. Tuchange basi Hawa aende hospitali akatibiwe, kwa sababu tayari kule washapata suluhisho. Lakini pia naiomba serikali yangu tukufu, mama yetu mpendwa Mama Samia, umekuwa ukisupport sana vipindi vyetu vya Global TV, hasa kwenye wagonjwa ambao wanapita kwetu, na hakika unafanikiwa na unawafikia na wanapona. Basi mimi nachokuomba mpenzi mtazamaji, naomba namba zinapita hapo, zote ni namba zao za mkononi, utakachokituma kitawafikia wao moja kwa moja. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.